Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mungu awabariki sana vijana. Naona amefika tena kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mungu awabariki sana. Karibu sana mtazamaji wa JR Mtita TV katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mtangazaji wenu na mwongozaji katika kipindi hiki ninaitwa Ayubu Manji. Vijana hawa wamezidi kututembelea na kututia moyo na kutufundisha mafundisho mbalimbali ambayo zaidi yamezidi kutusogeza na Mungu. Tunazidi kuwashukuru sana vijana hawa. Naamini pia amezidi kuwa mbaraka kwako, lakini pia hata hapa studio amezidi kuwa mbaraka. Usichoke kuendelea kutazama kipindi hiki kwani ni mbaraka kwako. Mungu vijana awabariki sana. Mungu awabariki sana. Vijana leo wana mada mahususi kabisa ambayo inasema zingatia haya ufanikiwe kiuimbaji na uwe na afya katika mwili wako. Zingatia haya ufanikiwe kiuimbaji na uwe na afya katika mwili wako. Vijana wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuendelea kutufundisha. Kabla ya kuendelea zaidi, hebu tuombe vijana. Asante Mungu kwa masaa haya, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Tunapoenda tena kuanza kipindi hiki, uongozi wako Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi, watumie vijana hawa kwa kadri upendavyo katika Kristo Yesu naomba na kushukuru, amina. Hebu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tutarejea tena kuendelea na mada yetu. Barikiwa sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Bwana ni mwema tena vijana na wakati wote. Waliotoka hivi punde hao ndio wadhamini wetu katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. J&R Mtita Unisex Saluni wanashughulika zaidi na muonekano wako wa nywele, wanapamba maharusi wa gharama nafuu kabisa. Usiogope muonekano wa saluni zao, wako tayari kukuhudumia. Wanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi. Wanapatikana pia Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, lakini pia njia ya kwenda Tandika mkabala na Sudan Hoteli wanapatikana hapo. Fika maeneo hayo kwa ajili ya kupamba maharusi na kuweka muonekano wako mzuri wa nywele kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia kwa upande wa Kigamboni wanapatikana pale Kibada mkabala na shule ya msingi, na sehemu nyingine wanapatikana Maliasili Mikwambe. Ukifika hapo huduma zinaendelea, na sehemu nyingine Shangwe pale wapo pale kwa ajili ya kuendelea kukuhudumia wewe mteja. Mungu akubariki sana vijana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Hivyo ndivyo mtazamaji tunavyozidi kuendelea katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Tunazidi kusonga mbele tukiwa na vijana hawa kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyozidi kutufundisha masomo mbalimbali. Kama nilivyozungumza awali, leo wana mada inayosema zingatia haya ufanikiwe kiuimbaji na kuwa na afya katika mwili wako. Yazingatie haya ufanikiwe kiuimbaji na uwe na afya nzuri katika mwili wako. Ni mambo gani hayo ambayo leo tutaenda kuyazungumzia? Vijana wako tayari kwa ajili ya kuweza kutufundisha zaidi. Vijana, Mungu awabariki sana. Mimi binafsi nina maswali ya kuendelea kuwauliza hawa ili tuweze kuona ni mambo gani ambayo tutapaswa kuyazingatia. Swala zima la kuyazingatia ni mambo gani hayo, lakini ninaamini tutaendelea kubarikiwa katika mada hizi ambazo vijana wameweza kuwa pamoja nazo ili kuweza kutufundisha. Tunaposikia uimbaji tunapaswa kuelewa nini? Tunaposikia habari ya uimbaji tunapaswa kuelewa nini? Vijana, hebu tunaomba mtupatie maarifa juu ya hili jambo. Tunaposikia habari ya uimbaji tunapaswa kuelewa nini? Karibu sana.
Mtazamaji, tunaposikia habari ya uimbaji ni mpangilio wa sauti kimuziki katika sauti zake nne.
Kijana, Mungu akubariki sana. Mtazamaji, kwanza kabisa tunaanza kuangazia habari ya uimbaji. Maana leo ana mada inayosema uzingatie hayo ufanikiwe na afya njema, lakini pia ufanikiwe kuimbaji na uwe na afya njema kimwili. Ni mambo gani hayo? Tutaenda kuangazia hapo baadaye. Lakini sasa tumeanza kwa kuangazia habari ya uimbaji. Ameweza kutupatia Jibu sahihi kabisa kijana, Mungu akubariki sana. Hiyo ameanza na habari ya uimbaji. Sasa tunaangazia tena swali jingine ili tuweze kusonga mbele na kupata maarifa zaidi juu ya habari ya uimbaji, lakini pia ni mambo gani ambayo tutapaswa kuyazingatia ili tuweze kufanikiwa kimziki, lakini pia na kuwa na afya njema. Tuendelee kufuatana pamoja na vijana hawa, uzidi kubarikiwa na kuongeza maarifa zaidi. Mziki ni nini sasa, au nini maana ya mziki? Maana tumekwisha kupata maana ya uimbaji. Mziki ni nini sasa, au nini maana ya mziki? Mtazamaji, ambatana na sisi uweze kupata majibu kutoka kwa vijana hawa. Karibu sana.
Asante sana mtangazaji kwa swali zuri. Kabla ya somo la muziki, tunaposema muziki, kama kamusi inavyoelezea ni sauti ya wimbo, kinanda, ngoma na vyote vinavyohusika katika uimbaji.
Bwana Yesu asifiwe sana kijana. Tumesikia majibu yake kama alivyokwisha kuzungumza. Anasema kwamba tunaposema mziki kama kamusi inavyosema ni sauti za wimbo, vinanda, ngoma na kadhalika na kadhalika. Kijana, Mungu azidi kukubariki sana. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea zaidi kuhusiana na habari ya uimbaji, lakini pia na kuhusiana na habari ya muziki. Tumeanza kugusia habari ya uimbaji, lakini pia tumegusia habari ya muziki. Tunazidi kupata maarifa kutoka kwa vijana hawa. Vijana, Mungu azidi kuwabariki sana. Watazidi kutufundisha kwa namna hiyo ambayo wamejipanga kwa ajili ya kuendelea kutufundisha, lakini mimi pia nitakuwa na maswali kadhaa ambayo nitawauliza na wao wataweza kutupatia majibu juu ya habari ya uimbaji na habari ya muziki. Juu ya habari ya uimbaji na habari ya muziki. Endelea kufuatana nasi katika kipindi hiki. Hivi hiyo maana inatosha kweli? Maana umetuambia habari ya muziki, hivi hiyo maana inatosha kweli? Karibu sana vijana, muweze kutupatia tena mwangaza.
Kiukweli maana hiyo kutoka kwenye kamusi yafaa sana, ila bado haitoshi, kwani pia yahusu unavyoandikwa na mengineyo.
Kijana, Mungu akubariki sana. Nimemuuliza kwani hiyo maana inatosha kweli? Anatuambia kwamba maana hiyo haitoshi, lakini pia inazungumzia habari ya mambo ya jinsi wimbo unavyoandikwa na mambo mengineyo kadha wa kadha. Mtazamaji, endelea kufuatana nasi katika kipindi hiki, utazidi kupata maarifa mengi zaidi juu ya uimbaji na ni mambo gani uweze kuyafanya ili uweze kufanikiwa kiuimbaji, lakini pia uweze kuwa na afya nzuri katika mwili wako. Ikiwa unataka kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya njema katika mwili wako, endelea kuambatana nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, uzidi kupata maarifa mengi zaidi. Kwa maelezo hayo tunasema nini sasa? Kwa maelezo hayo tunasema nini sasa? Kulingana na maelezo aliyosema huyu kijana, kwa maelezo hayo nini tunapaswa kusema sasa? Karibu sana kijana.
Asante sana mtangazaji kwa swali hilo. Tunaposema ni sayansi inayohusu utamaduni na ustadi wa kuunganisha sauti au saundi ama milio au pichi ya watu au vyombo mbalimbali, timbri na kutoka sauti tamu yenye fikra.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ametaja mambo kadha wa kadha katika habari ya mziki. Lakini pia na mimi nakumbuka kuna jambo fulani katika habari ya mziki, wanasema kuna maono katika mtindo wa mdundo. Mambo hayo yanaitwa rhythm. Lakini pia gani, wakati mwingine wanasema melody, si ndio kijana? Mungu akubariki sana. Lakini na anasema na pia kuna hali ya ulinganifu wa sauti na mwafaka. Jambo hilo linaitwa harmony na mwendo wa tempo. Kuna baadhi ya mambo ambayo na mimi pia nimeyakumbuka katika habari ya mziki kama alivyokwisha kuelezea kijana. Kijana, Mungu azidi kukubariki sana. Hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea na kupata majibu juu ya mwangaza wa habari ya mziki sasa. Lakini sasa tunazidi kuendelea katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, wanazidi kutupatia maarifa mengi kuhusu habari ya uimbaji na habari ya muziki. Mungu azidi kuwabariki sana vijana. Hebu mtazamaji, naomba tupate maana ya somo la muziki. Mtazamaji, naomba sasa tupate maana ya somo la muziki, maana tumezungumzia kidogo habari ya uimbaji, na sasa mtazamaji, naomba sasa tupate kuhusiana na jambo la muziki, habari ya muziki. Karibu sana
Muziki ni somo mojawapo yahusuyo sayansi na maarifa mengine yahusuyo sauti, lakini pia ni somo ambayo inayohusu utamaduni na sanaa.
kijana. Pia Mungu akubariki sana. Somo la sayansi ni mojawapo elimu ya somo la sayansi lenye maarifa mengi zaidi. Mtazamaji, endelea kufuatana nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili ambavyo tunazidi kupata maarifa Kutoka kwa vijana hawa, ambapo mimi nina maswali kadha wa kadha ya kuwauliza, lakini naamini vijana wana mwangaza ambao wanaopata kutoka katika makanisa yao, lakini na sehemu mbalimbali ambapo wanajifunza hata wapo kule shuleni kuhusiana na habari ya uimbaji na habari ya mziki. Endelea kufuatana nasi mtazamaji, uzidi kupata faida nyingi za kuweza kufanikiwa kiuimbaji, lakini pia na kuweza kuwa na afya nzuri katika mwili wako. Mziki ni somo mojawapo la elimu ya sayansi. Hivyo ndivyo tunavyozidi kupata majibu kutoka kwa vijana hawa. Kwa hivyo mziki sio kuimba tu, si ndio? Maana ametuambia ni habari ya sayansi na kuna vitu vingine hapo. Sasa mziki sio kuimba tu. Nadhani sio kuimba tu, si ndio kijana? Hebu tupate majibu tena kutoka kwa kijana. Karibu sana.
Asante mtangazaji. Muziki sio kuimba tu kama wengine wanavyodhania na kufikiria, ingawa muziki ni jambo, kuimba ni jambo la kimuziki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ametueleza ya kwamba mziki sio kuimba tu kama wengine wanavyoweza kudhani, lakini pia ameweza kutuambia kwamba kuimba ni mojawapo la jambo la kimziki. Kumbe mziki pia una mambo mengi sana. Mungu kijana azidi kuwabariki sana. Vijana hawa wanazidi kutupatia maarifa juu ya hili jambo. Sayansi hii ya mziki inahusu nini au ni ipi? Maana ametuambia kuna habari ya sayansi ya mziki na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa sayansi hii ya mziki inahusu nini au ni ipi?
Sayansi hii ya muziki inahusu mandhari, uzuri, tabia na utaratibu wa muziki.
Kijana, Mungu akubariki sana. Sayansi hii inahusu mandhari, uzuri na tabia ya mziki. Kumbe pia hiyo ni sayansi katika jambo zima la swala la mziki. Mtazamaji, unapaswa kuzingatia hilo kuhusiana na hiyo sayansi. Sayansi hii ya mziki inayohusu mandhari, uzuri na kadhalika inaitwaje sasa? Hii sayansi inayohusu si uzuri, mandhari na kadhalika inaitwaje sasa? Hebu tuendelee kupata majibu mtazamaji kutoka kwa vijana hawa. Mimi miongoni mwa vijana hawa nifurahisha kwa majibu yao, lakini pia ninaendelea kuwauliza maswali. Sayansi hii inaitwaje sasa inayohusu mandhari na kadhalika? Hebu kijana tupatie mwangaza juu ya hili jambo. Karibu sana.
Sayansi inayohusu mandhari, uzuri na kadhalika inaitwa theory. Yaani elimu ya muziki au nadharia.
Kijana, Mungu akubariki. Sayansi hiyo ya mziki inaitwa theory. Hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mtazamaji, unazidi kupata maarifa mengi zaidi, na sasa tumetoka katika swala zima la uimbaji na sasa pia tumeingia katika swala zima tena la mziki. Tunazidi kubarikiwa na vijana hawa kwa mujibu wa maswali yao, kwa mujibu wa majibu yao ambayo wanazidi kutupatia. Vijana, Mungu azidi kuwabariki sana. Hiyo elimu kwa siku hizi inahusu nini? Hiyo elimu kwa siku hizi inahusu nini? Maana umetupatia mambo fulani kuhusiana na elimu. Sasa hiyo elimu kwa siku hizi inahusu nini? Karibu sana.
Asante mtangazaji. Elimu hiyo kwa siku hizi inahusu kusoma na kuandika noti, alama zinazotumiwa kuwakilisha sauti ni kama vile alphabet katika maneno.
Kijana, Mungu akubariki sana. Unajua vijana hawa wanazidi kunibariki mimi binafsi kwa majibu yao mazuri na jinsi ambavyo wanaweza kufanua baadhi ya maswali ambayo nakuwa nawauliza, lakini ninaamini ya kwamba wanaenda moja kwa moja kwenye pointi ya maswali ambayo ninawauliza na wanakuwa wanajibu vizuri. Naamini mtazamaji unazidi kubarikiwa sana kuhusiana na mada hii ambayo inazungumzia habari ya uimbaji lakini pia na habari ya mziki. Tulikuwa tunazungumzia habari ya uimbaji, ninaamini umeweza kufahamu habari ya uimbaji na sasa tumeweza kuhama tukaingia kwenye swala zima la mziki. Tumegusia vitu vingi hapo, vijana wameweza kutufundisha. Mtazamaji, ninaamini unazidi kubarikiwa. Lakini hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, tukiwa na vijana hawa wakizidi kutupatia maarifa. Ikiwa unahitaji kufanikiwa kiuimbaji na unahitaji kuwa na afya nzuri katika mwili wako ili uweze kuimba vizuri, fuatana nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili tuweze kupata majibu na faida nyingi katika hii mada. Mungu azidi kukubariki sana. Na sasa tunaingia mtazamaji katika sehemu ambayo inasema ni mambo gani sasa tunapaswa kuyazingatia ili tuweze kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya nzuri. Ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyazingatia ili tufanikiwe, tuweze kuwa na afya nzuri na tufanikiwe katika uimbaji. Ni mambo gani hayo ambayo tunapaswa kuyazingatia vijana ili tuweze kufanikiwa kiuimbaji lakini pia na kuwa na afya nzuri?
Punguza matumizi ya kutumia sukari, ongeza matumizi ya kutumia matunda.
Mungu akubariki sana kijana.
Nimeanza kwa kuuliza ya kwamba ni mambo gani sasa tunapaswa kuyazingatia ili tuweze kufanikiwa kwenye swala zima sasa la kiuimbaji, lakini pia na kuwa na afya njema. Ameanza kusema ya kwamba tupunguze matumizi mengi ya sukari, tuongeze matumizi mengi ya matunda. Kijana, Mungu akubariki sana. Kumbe ukiongeza sana matumizi mengi ya sukari yanaweza wakati mwingine kusababisha sauti yako kuweza kukwama, lakini utakapoongeza habari ya matunda yataweza kusababisha sauti yako kuwa nyororo na nzuri na kuweza kutoa sauti nzuri. Kijana, Mungu azidi kukubariki sana. Kijana, kuna jambo jingine ambalo tunaweza tukalizingatia ili tufanikiwe kiuimbaji na kuwa na afya nzuri? Kijana wa kwanza aliyetupatia majibu, hebu karibu sana.
Punguza matumizi ya kutumia nyama nyekundu, ongeza matumizi ya mboga mboga.
Oh, ametuongezea jambo jingine tena. Anasema tupunguze matumizi ya nyama nyekundu, lakini pia tuongeze matumizi ya mboga mboga. Kuna wengine hawapendi kula mboga mboga, lakini naamini wewe unapenda mboga mboga.
Ndio.
Unapenda mboga mboga kama zipi?
Matembele.
Anapenda mboga mboga kama matembele. Mtazamaji, unaweza kuongeza maarifa kwa namna hiyo. Unaweza kuongeza maarifa kwa namna hiyo kupitia vijana hawa. Anasema punguza matumizi ya nyama nyekundu. Hivi nyama nyekundu ni kama ipi? Miongoni mwa nyama nyekundu ni kama ipi vijana? Karibuni sana. Nyama nyekundu ni ipi?
Nyama ya ng'ombe.
Miongoni mwa nyama nyekundu ni kama vile nyama ya ng'ombe. Hivyo basi unaweza ukapunguza matumizi ya nyama nyekundu na ukaongeza matumizi ya mboga mboga. Na kuna nyama nyeupe? Kuna nyama nyeupe. Nyama nyeupe naamini pia ipo. Miongoni mwa nyama nyeupe ni samaki na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukapata mambo kama hayo kupitia maarifa ya vijana hawa wanavyozidi kutubariki kwa namna ya pekee. Lakini amesema punguza matumizi mengi ya nyama nyekundu, lakini ongeza matumizi ya mboga mboga. Hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea mtazamaji katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, tunazidi kubarikiwa sana. Hebu tupate tena mambo mengine ya kuweza kufanya ili au ya kuweza kuyazingatia ili tufanikiwe kiuimbaji na kuwa na afya njema. Karibuni sana vijana.
Punguza matumizi ya soda, ongeza matumizi ya maji.
Kijana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Anasema tupunguze matumizi ya soda, lakini pia tuongeze matumizi ya maji. Kuna wengine mtazamaji, wakati mwingine ameshindia tu soda kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanakuwa katika kila chakula lazima watumie soda. Kwa hiyo wakati mwingine ili uweze kufanikiwa kiuimbaji mtazamaji na kuwa na afya nzuri, punguza matumizi ya soda, lakini pia ongeza matumizi ya maji. Wakati mwingine kwenye ubaridi watu wengine wameshindwa kabisa kunywa maji, wanatumia vinywaji vingine kama vile soda, lakini kijana hapa ametuongezea maarifa, anatuambia kwamba tupunguze matumizi ya soda na tuongeze matumizi ya maji. Mimi binafsi nitaanza kuongeza matumizi ya maji ili niweze kuwa na afya nzuri, hatimaye niweze kuimarika kiuimbaji. Mungu kijana akubariki sana.
Amina.
Naamini pia kuna mambo mengine ambayo tutaweza kuyazingatia ili tuweze kufanikiwa kiuimbaji na kiafya. Je, kuna jambo jingine tena?
Ndio. Punguza kuendesha, ongeza kutembea kwa miguu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ametuambia kwamba tupunguze kuendesha, ongeza kutembea kwa miguu. Na wakati mwingine nimekuwa nikitafakari nikijiuliza ya kwamba kumbe wakati mwingine watu wanaoendesha sana vyombo vya moto wanaathari, wanaweza kupata madhara ya kuweza kutofanya mazoezi. Wakati mwingine wanaweza wasifanye mazoezi kwa sababu muda mwingi wanaotumia katika kuendesha vyombo vya moto. Hivyo basi wakati mwingine madhara yanaweza kuwapata ni kwamba hata kuwa na pumzi nyingi ya kuweza kuimba. Maana katika swala zima la kuimba lazima ufike katika sehemu fulani hivi ya uimbaji, katika tempo fulani lazima utembee nayo, na kwenye key fulani lazima ufike. Hivyo kijana ametuambia ya kwamba tupunguze matumizi ya nini?
Kuendesha.
Tupunguze matumizi ya kuendesha sana vyombo vya moto na tutembee kwa mguu. Angalau basi tuwe tunakimbia kidogo kuweza kufanya mazoezi. Ataweza kusababishia kuwa na pumzi. Mtazamaji, naamini unazidi kubarikiwa katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mada kuu ambayo ilikuwa inasema yazingatie haya uweze kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya nzuri. Mungu azidi kuwabariki sana vijana. Je, kuna mambo mengine ambayo tunapaswa pia kuyazingatia ili tuweze kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya nzuri? Karibuni sana.
Jambo lingine la kuzingatia ni punguza kupoteza muda wa kulala. Zingatia kulala kwa wakati.
Mungu akubariki sana. Mtazamaji, tunaendelea katika kipindi hiki cha Vijana na Injili, lakini sasa vijana hawa katika wakati huu tunaangazia tena habari ya mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia ili tuweze kuwa na afya nzuri na kuweza kufanikiwa kiuimbaji. Ametuambia kwamba tupunguze wakati mwingine wa Poteza muda wa kulala na tulale kwa wakati. Kwa wakati mwingine kumbe inafika wakati fulani hatulali kwa wakati, usingizi unaondoka. Hivyo tusipopata muda wa kupumzika na kulala tunaweza tusiweze kuwa na afya nzuri, lakini pia hata kama wewe unatamani kuimba usiweze kufanikiwa zaidi kwenye kuimba. Hivyo ukiwa unatamani kufanikiwa kwenye kuimba na kuwa na afya nzuri, yazingatie haya. Mimi mtangazaji wenu nimebakisha swali moja kwa hawa vijana ili tuweze kuhitimisha mada hii ya leo ambayo ilikuwa inasema ya kwamba zingatia haya ili uweze kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya nzuri. Kuna jambo jingine tena ambalo tunaweza kulizingatia ili tuweze kuwa na afya nzuri na kufanikiwa kiuimbaji, ili mtazamaji naye aweze kufahamu hilo jambo na azidi kubarikiwa. Karibu sana.
Jambo lingine la kuzingatia kuwa punguza msongo wa mawazo, ongeza kupumzika.
Mungu akubariki sana. Vijana hawa wamezidi kutubariki kwa namna ya pekee katika masomo yao. Amesema ya kwamba tupunguze msongo wa mawazo, lakini pia tuongeze kufanyaje kijana?
Kupumzika.
Tuongeze kupumzika. Kwa hiyo tutakapokuwa tukipunguza msongo wa mawazo na tukapata muda wa kupumzika, mtazamaji utaweza kufanikiwa kuimbaji. Hivyo ndivyo ambavyo tumekuwa na vijana hawa katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mada kuu ilikuwa inasema yazingatie haya ili uweze kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya nzuri. Tumezungumzia habari ya uimbaji, vijana wamezidi kutupatia maarifa, lakini pia tukazungumzia kidogo habari ya mziki, tukagusia kidogo habari ya mziki, lakini baadaye tukaenda kwenye kiini chenyewe, ni mambo gani ya kuyazingatia ili tuweze kufanikiwa kiuimbaji na kuwa na afya njema. Naamini mtazamaji umebarikiwa sana. Na hapa ndipo tumefikia tamati mwa kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mungu azidi kubariki sana vijana. Karibuni kwa utambulisho.
Kwa majina naitwa Paulo William Mtita.
Kwa majina naitwa Joseph Mtita.
Kwa majina naitwa Eugene William Mtita.
Mungu akubariki sana. Hayo ndiyo majina yao vijana hawa ambao wamezidi kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Vijana na Injili. Hebu kijana mmoja na atupatie ombi.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu mtakatifu Baba mbinguni, tunakushukuru Masai tumemaliza, tunaomba kwa Mtakatifu, amina.
Hapa ndipo tumefikia tamati mwa kipindi chetu hiki cha Vijana na Injili. Shukrani sana wadhamini wetu J&R Mtita Unisex Saluni ambao wanashughulika zaidi na muonekano wako wa nywele na kupamba maharusi kwa gharama nafuu kabisa.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.